Uhali gani mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Korumba Lebabas, mwandishi msomi, nikiwa katika ofisi hizi za Global TV kanda ya kaskazini hapa Arusha Kaloleni. Katika ofisi hizi tuko na mgeni ambaye yeye atajitambulisha hapa, lakini wengi sio wageni machoni pake baada ya kuzagaa kwa taarifa ambazo zilikuwa zinamuonyesha kwenye short video akieleza kwamba amefukuzwa na mume wake na kupigwa na akaenda kulala kwa balozi. Mume wake ni mtu maarufu sana ambaye ni admini wa magrupu kadhaa ya chama na huku akieleza kwamba ni kiongozi wa dini. Yeye atatufafanulia kama hayo yanaelezwa na yeye yako sahihi na kitu gani ambacho kimemsukuma leo hii kufika katika ofisi hizi za Global TV. Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Habiba Hamadi, mimi ni mke wa Saidi Huseni almaarufu kama Mzee wa Fitina. Kilichonisukuma kuja hapa ni kwamba ile siku tu nilivyokuja kuhojiwa na nyie Global TV, alinipigia simu, nikarudi nyumbani, akanipa na matumizi. Kesho yake alivyokuja akanitisha sana kwa vitisho kwamba unifanye chochote, nenda popote. Nikamwambiaje kama nani, akasema kwamba watu wamemshauri kwamba sio mwanamke afai wa mitandaoni, ni malaya, ni nini, sio mke mwema. Lakini kusukuma na hayo, mimi sikupenda kabisa kufanya ndoa yangu ionekane katika vyombo vya habari wala nini, kutokana na hali inayonikumba mimi. Maana ananinyanyasa sana, ananipiga na kunitukana na kunizalilisha. Jana yenyewe kaja ndo hivyo vimbwanga ananifanyia vitoshi. Mimi nilikuwa naomba sana kwa wananchi watakayeguswa na mimi kwa hili swala. Nilikuwa nataka nipate kazi, maana ananiblock nisifanye kazi. Nilikuwa na kazi yangu, akaamua kuniachisha kazi na kunipa mtoto. Sina pa kumpeleka mtoto wangu wala nini. Nikimpeleka kila mahali kama nilivyozungumza, hamna mtu ananisaidia, maana yeye anajificha katika kimvuli chake tena kunitisha maneno makali. Mimi nimechoshwa na haya maisha. Nilikuwa naomba jamani, atakayeguswa na mimi aniangalie pamoja na mtoto wangu, maana mimi nimechoka kabisa na hii hali. Mimi siwezi, yaani nimeshindwa kabisa.
Labda tukumbushe, wewe na Saidi mna ndoa ya miaka mingapi kama ipo, au kama mnaishi kishikaji pia tueleze.
Ni ndoa kabisa, tulifunga na ustazi tuliofungia ni Ustazi Mahmudu hapo msikiti wa Ngarenaro tulipofungia, ambaye pia mtoto wake wa kiume alikuwa kama shahidi na mashahidi wengine walikuwepo.
Na katika kuishi kwenu hadi imefikia hatua hii, kitu gani ambacho kimepelekea yeye akakupiga ukaenda kulala kwa balozi kama ulivyoeleza awali kwenye hiyo video ambayo inatembea, lakini pia baada ya lile tukio kitu gani kilifuata?
Baada ya ile tukio alinipigia simu.
Kitu gani kilisababisha siku hiyo ukafukuzwa kwake?
Kitu kilichofanya nifukuzwe kwake ilikuwa ni mambo ya shati. Na aliniambia nimtafutie t-shirt, nikamtafutia akakataa. Alivyokataa nikampa shati. Na alivyotaka nimpe shati akalivaa akasema mimi silitaki tena. Nikamwambia lakini si nilikupa ile shati, kwani nakuaga hivi mkorofi? Kila siku nakuwa ni mkorofi, ni mtu wa maneno tu. Na maneno kila siku tukifika pale ni ugomvi, ni maneno. Yaani hamnaga amani, akija ni maneno. Unaona? Basi mimi nikawa akasemaje kama ndio hivyo nitatoa mwenyewe kwa hasira. Basi mimi nikatoka niende uani, kuna mdada akaniita, alivyoniita akaniambia jirani yangu, akaniambiaje mama mue, hapo kuna nani, kuna sindano za watoto juu za polio kwamba zina nani, uvipi umesikia hizi tetesi? Nikamwambia ndugu yangu mimi sielewi. Umeelewa? Kipindi anaelekeza maendo kanitokaja pale nani kaniita kwa nguvu na kuanza kunisema, kuniambia kwamba mimi nakulisha, kwanza una kazi, una lolote, huwezi kunifanya popote, huwezi kunipeleka popote kwa sababu mimi najua na viongozi wakubwa sana. Kwa hiyo nafsi anavyonifanyia hivi naona kama ananisimanga, kama ni yatima, nakaa pale kama omba omba, lakini Mungu amenipa na mikono na miguu. Hata kama ni mwananchi akinitafutia mimi kazi yoyote naweza nikafanya ili nijikimu na mtoto wangu.
Usifute machozi, ilianza kutoka, usifute, acha tu. Leo hii umekuja hapa, lakini kabla ya kuja hapa hatua gani ambazo ulizichukua baada ya yeye kukufukuza siku hiyo?
Kuchukua hatua, maana nilikuwa na nani balozi pia ni kaka yake. Alinisii na akasema mrudishe moyo nyuma mkaishi, lakini mimi nilikubali nikarudi kwangu. Nilivyorudi kwangu kesho yake ndo akaja na vitisho na maneno akasema mimi nitakuacha. Nikamwambia niache ili niwe huru na maisha yupo.
Kuna wakati ulionyesha RB, ilikuwa inahusiana na nini?
Hiyo Arabi nilimshtaki kwa kosa siku ya kunifukuza na kunipiga na kunishambulia. Nimeenda pale polisi na Arabi nayo.
Je, polisi wamechukua hatua gani hadi hivi sasa?
Maana nilienda pale polisi, yeye Saidi yeye walimfuata siku hiyo nani sungusungu, alimfuata sungusungu pale wa nani wa mtaa, akasema anaenda mwenyewe polisi. Kufika polisi akanambia na mke wangu anifuate. Kufika pale polisi, lakini mimi sikumkuta polisi wala pale wenye nani polisi wale sikuwakuta, nikuta milango iko wazi hamna mtu. Nilisubiri sana kama nusu saa nzima nikuwauliza huku na huku mapolisi wenzake, waliniambia kwamba hayupo ameondoka, inabidi uje nani baada ya kumaliza sikukuu ya Idi.
Saidi anasema anafahamiana na viongozi wakubwa sana. Yeye anajishughulisha na vitu gani? Kazi yake ni nini?
Kazi yake mimi kwa kweli najuaga tu akiniambia naenda polisi kuwasaidia watu, sijui naenda si kwa mkuu wa mkoa, naenda si kwa mkuu wa wilaya, si naenda kwa DMO. Hizo ndio taarifa yake za habari kwamba naenda na swala la nani chama, sijui mambo mengi ni chama chama naonaga. Lakini sijuagi yani professional kazi yake kubwa ni nini, sifahamu kwa kweli.
Kwa umeolewa na mwanaume ambaye hujui kazi yake ni nini.
Sijui kazi yake, maana ananiambiaga ni mambo ya chama chama na CCM na hivyo ndio ananiambiaga.
Sawa. Yeye kwenye magrupu ya mitandao ya kijamii alikuwa akijibu hizi tuhuma, na moja kati ya vitu alivyokuwa akieleza ni kwamba kwanza wewe na yeye hamjagombana, uko nyumbani, anayetaka afike nyumbani amuone. Baada ya watu kutoa video zingine zinazoonyesha kwamba mjumbe anaeleza kwamba yupo wewe upo kwake, akaja na utetezi mwingine kwa kusema kwamba kwanza ukawekwa wewe picha kwenye mtandao mmoja wa kijamii ukieleza kwamba wewe umepewa 30,000 na watu na kiongozi mmoja wa kisiasa ambaye yeye ana mvutano naye ili umchafue. Hayo unayozungumziaje?
Mimi nalizungumza kwa kweli, hilo ni hapana. Mimi ni Muislamu, kama mimi namsingiza sijapewa hata shilingi 100. Tena hicho ndio kilichoniuma zaidi, kusema kwamba mimi nimepewa hela, mimi ni Muislamu na leo nimefunga sita, na hapa mbele ya kitabu changu hichi hapa cha Qur'ani sijapewa hata 100 mbovu, kwa sababu mimi nilitembea kwa miguu, leo nimetembea kwa miguu mpaka hapa. Sio kana kwamba mimi napenda, ni matatizo tu haya ndugu zangu. Naomba nimsaidie eti mimi nimechoshwa na maisha.
Haya, mtazamaji wa Global TV ameshika Qur'ani hapa kwa imani yake ya dini ya Kiislamu kuonyesha kwa namna gani ambavyo anaumizwa na hili. Atataja namba zake za simu hapa kwa ajili ya mawasiliano kwa mtu yoyote ambaye ataguswa katika hili, watu wa dawati la jinsia, polisi ambao mnarabia huyo mtu ambaye anatajwa hapa. Hadi hivi sasa imepita zaidi ya wiki 3, hamna hatua yoyote imechukuliwa. Kuanzia hapa naamini kupitia vyombo vya habari, kwa sababu vinapaza sauti kwa ajili ya kuwasaidia watu, mtaanza kutekeleza nyinyi wajibu wenu. Hem, taja namba zako za simu.
Namba zangu za simu ni 0689926560. Je, nitakuja Saidi Hussein.
Ambao ni mume wako, eh?
Ndio.
Rudia tena.
0689926560 mwisho.
Kwa Arusha mnakaa maeneo gani?
Tunakaa maeneo Uswahilini, Sokoni Wani, kata kwa Mzungu.
Kwa hiyo sasa hivi unaishi kwa nani hadi sasa hivi?
Amenirudisha, niko nyumbani.
Kwa alivyokurudisha hamjaelewana?
Nakaa kwangu. Bado hatujaelewana, ni vitisho na kunitisha kila siku, ndio hiyo hali.
Haya bana. Bwana Saidi, taarifa zangu unazo. Mara nyingi tumekuwa tukiwasiliana kwa ajili ya masuala kama haya, na umekuwa ukinitishia na kunitumia message za vitisho, mara oh nitaenda kwa bosi wako, mara oh si nitakushughulikia. Nikuambie tu kabisa kwamba mimi situmiki na mwanasiasa yeyote, na hichi kipindi hakiko kwa ajili ya Saidi. Kwa mtu yeyote mwenye matatizo, mwenye malalamiko, kupitia mahakama ya wananchi, watu huwa wanakuja kupaza sauti zao hapa. Na kwa yale ambayo umeyajibu kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mke wako, yanabakia kuwa sehemu pia kutukamilishia sisi kipindi hichi na kusema kwamba tekeleza wajibu wako kama baba, tekeleza wajibu wako kama mume, na kama kuna sintofahamu ambazo zinahusiana na familia yako, jitahidi kuzimaliza zisifike huku kwetu, kwa sababu kama huyu mama amefika hadi hapa ofisini, sisi hatuwezi kupuuza. Na hii ni mara ya pili tunakutana naye akiwa analalamika. Mara ya kwanza tulistiri kama sehemu ya kuamini kwamba matatizo ya ndoa yanaweza kumalizwa na nyinyi wenyewe, lakini kama inashindikana hadi inafika huku, mimi naamini kwamba sasa ni wakati wa wewe kama baba, kama mtu mwenye familia, kukaa na familia yako, kukaa na ndugu zenu ili muweze kutatua. Kukaa na ndugu zake na kujadiliana katika hili.
Kwa sababu toka ugomvi umetokea, maana kuna siku nilienda kwa ndugu zangu, nilipofika kule na kumtisha shemeji yangu. Akaambia utakaje na mke wa mtu? Kisingizio anachokwamba kwamba nikienda kwa mtu anasema ni mke wa mtu. Ili niwe huru, mimi nataka nipe talaka tena hadharani mbele za watu, asinipe talaka tukiwa mimi na yeye, maana atasema hii sio talaka. Nataka yaani andikishe mkono wake tukiwa na watu kwamba mimi nimekuoa fulani binti fulani, mimi sikutaki. Kwa talaka ngapi zote.
Haya bana, weka maoni yako hapo chini kistaarabu. Talaka inadaiwa sasa na inatakiwa, na hili swala halina usiasa wowote. Kwa hiyo watu wasijifiche kutekeleza majukumu yao kwa kusema anatumiwa na mwanasiasa, sio ilipo kisiasa. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba Raskolebaba. Kwa heri.
Anataka nini?
Yaani ishu ya mkeo kutaka talaka, hizo taarifa unazo?
Tayari nimeshampa.
Ulimpa lini?
Ndio siku nyingi. Yaani amekuja amelalamika lini?
Yaani ishu ya talaka ni kwamba wewe hujampa bado talaka, na mimi hapa ninapozungumza Umezungumza naye kwenye press ya waandishi wa habari kwamba hujampa bado talaka. Sasa tunataka hiyo talaka unampa lini anachokidai yeye?
Yaani nasema hivi. Kama talaka tolewa na waandishi wa habari, yaani huko aliko akae huko huko.
Okay.
Basi akarudi tena.
Sawa, lakini
Mimi nimezungumza niko nyumbani hapa. Kwake.
Okay.
Kwake niko nyumbani kwake. Huyo ameondoka. Kwa hiyo asije akaja hapo kwangu tena.
Sasa umeendaje kwake wakati ulimpa talaka?
Nasema asije akaja tena hapa.
Saidi, si mwanzo umesema umempa talaka, sasa umeenda kwake kwenye nini sasa?
Nasema hivi. Yeye aendelee na waandishi wa habari kwa asije akakanyaga hapa tena.
Kwa hiyo una
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru. Mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pap, urahisi wa maisha.